Naam, bila shaka mtazamaji, sasa tuelekee hadi kaunti ya Nyamira. Ukosefu wa ajira za ofisini unazidi kuongezeka kila kuchao. Kadri ajira hizo zinavyozidi kuwa chache, vijana wengi hasa maeneo ya vijijini wameamua kujigeuza wajasiriamali wa kilimo. Leo tunakutana na Morris Morwani mwenye umri wa miaka 27 kutoka kijiji cha Kiendege, eneo bunge la Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira, ambaye ameamua kufuga bata mzinga ili kujimudu kimaisha. Mwanahabari wetu Wycliffe Nyaberi anaeleza.
Morris Morwani alianza na kuku wa kawaida mwaka 2019. Baada ya kukaa na kuku hao kwa miaka michache, aligundua kuwa gharama ya lishe yao ilikuwa ya juu mno. Baada ya tafakari ya kina, aligundua kuwa ndege au kuku wa mapambo ndio wangemwokoa. Aliwauza kuku wote na kuzamia kilimo cha bata mzinga. Tangu apige abautani hiyo, kamwe hajutii uamuzi aliochukua.
Nimeanza na kuku layers kwa miaka 2, lakini niliona ni kama kuku hainipeleke vizuri kwa sababu ya chakula ilikuwa expensive. So nikaamua kuanza na turkey.
Mfugaji huyu ana bata mzinga zaidi ya 100 wenye umri tofauti tofauti katika shamba lake dogo, na anazidi kupanua ufugaji huo kadri siku zinavyosonga.
Turkey ukikombea na kuku, turkey iko na manufaa mingi kwa ile yenye kwa vile nimesilisha sinakuwa kwa haraka.
Yai lao moja analiuza kwa shilingi 200 na ndege wanaweza kuuzwa hadi shilingi 25,000. Pia anaeleza kwamba ukiwafuga nyumbani kwako huna sababu za uoga, kwani ni mabawabu imara.
Sana sana jogoo, mtu mgeni hawezi kaingia kwa boma. Huwa iko na security sana, inapiga makelele na saa zingine huwa inachapa sana.
Mtazamaji, ufugaji wa ndege wa mapambo unazidi kukolea humu nchini. Kutokana na bei ya juu ya ufugaji wa kuku wa kawaida, wakulima sasa hasa maeneo ya vijijini wanajitosa katika ufugaji wa ndege wa mapambo kama bata mzinga hawa wa Morris Morwani. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka Kiendege, eneo bunge la Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira, mimi ni Wycliffe Nyaberi.